GIGY Money, Gigi Mahela of course, anajiita dada wa taifa sasa hivi, anaonekana kushindwa beef, kushindwa kitu ambacho amekianzisha. Unafahamu kwamba alimsema Diamond Platnumz and of course alifungua kwamba alidate na Alikiba. Unafahamu hilo eh? Alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue kupitia hizi beef ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Alikuja kufunguka kwamba yeye amelala na Alikiba and of course ya kulala na Diamond Platnumz, lakini pia alisema kwamba Diamond Platnumz akimblock kupitia ukurasa wake wa Instagram ni fresh tu, yani yeye hatojali kitu chochote. Sasa leo mapema sana nimekuja kushangazwa na kitu ambacho kimetokea kwenye Insta story ya GIGY Money. Amekuja kumpost Diamond Platnumz kama mara mbili hivi akiwa naye kwa pamoja, of course wakiwa kwenye party wakisherekea kwa pamoja. Lakini pia amekuja kumposti Alikiba kwenye post ya mwisho kwenye Insta story yake. Na nitakuja kukuonesha moment ambazo zilikuwa zinamuonesha GIGY Money akiwa na Alikiba kwa pamoja, si ndio? So ukipita kwenye Insta story ya GIGY Money sasa hivi utakutana na post ambayo amekuja kumposti Diamond Platnumz. Achana na hii post ambayo alikuwa yupo na Marioo wanacheza kwa pamoja. Achana na hii hapa. Hii ni post ambayo inamuonesha yupo na Diamond Platnumz wakiwa kwa pamoja. And of course alikuwa anampamba hapo. Alikuwa anamuongelea maneno ya kichaa yale. So unafahamu machao wanaongea vipi wakiwa na mabosi hapa Bongo. So sikiliza tu hapa GIGY Money namna ambavyo alikuwa anaongea na Diamond Platnumz.
Guys, niko na the boss kaka mwenye Rolls Royce. Shemeji, mambo? I love you, I love you, I fucking love you.
So hapa alikuwa anamuita shemeji. I don't know shemeji kwa nani, labda kwa Zuhura Kopa, inawezekana ikawa ni Zuchu pia, cause hiki ni sio muda mrefu, of course ni kama mwaka jana I think Diamond Platnumz alikuwa na muonekano kama huu, lakini baadaye pia alikuja kuweka hii video ambayo ilikuwa inamuonesha tena yupo na Simba kwa pamoja. And of course hii ilikuwa ni kwenye boti na ilikuwa ni party, sikumbuka vizuri ilikuwa ni party ya nyimbo gani au kwa ajili ya nini. I think ilikuwa ni party ya Full Moon Party. Diamond Platnumz alikuwa anaelekea Zanzibar, na hisi ni kitu kama hiko ambacho kilitokea hapo. Lakini pia hapo walikuwa wanaimba kwa hisia sana wakiwa kwa pamoja. So Gigi pia hapa of course alionekana kuenjoy sana the moment akiwa na Diamond Platnumz kwa pamoja. So inaonekana bado GIGY Money anamkubali Diamond Platnumz kwa sababu amemposti mara mbili, yani sio kitu kidogo. And of course nataka nikusikilizishe tu hii video namna ambavyo walikuwa wanaimba hapa. Noma sana kama ulivyosikia hapo, of course alikuwa na Nasibu wakiwa kwa pamoja, ni akizungumza of course namna ambavyo anamkubali. Unaona hapo, yani GIGY Money na Nasibu wameanza kukubaliana kitambo sana, ni ushikaji wao ni wa muda mrefu. Lakini baadaye of course alikuja kumposti Alikiba. Hii ndio video ambayo alikuwa inamuonyesha yupo na Alikiba kwa pamoja, yupo na Marioo. Ilikuwa ni party ya ngoma ya Sumu ya Alikiba pamoja na Marioo, of course. Ile ngoma ilikuwa na party mfululu, Diamond Platnumz aliziita hivyo, si ndio? So GIGY Money alikuja kumposti Alikiba pia, na hapa walikuwa kwa pamoja wana enjoy na vitu kama hivyo, lakini sio mara moja tu, walionekana mara nyingi sana GIGY Money na Alikiba, lakini ameamua kuja kumposti of course baada ya bifu nyingi, baada ya Alikiba kusema kwamba sheria itafuata. Unafahamu GIGY Money alifunguka kwamba amewahi kudate na kutoka kimahusiano na Alikiba.
Kiba.
Kawaida eh.
Wote mtu na kakake.
Kwani nimekutana nao si muda mmoja
Aha, mida tofauti.
na sikuwa najua kama ndugu.
Sasa sijui umemsikia vizuri hapo, nataka umsikilize tena.
Anasema hivi, ni kweli ulala na Abdul na Alikiba?
Kawaida eh.
Wote mtu na kakake.
Kwani nimekutana nao si muda mmoja
Aha, mida tofauti.
na sikuwa najua kama ndugu.
Kwa unajua?
Wala sijui. Kwa nafikiri kila mtu anajiandika mtandaoni cousin, sis ni ndugu. Hamna, hivyo vitu vipo tu kwa.
So GIGY Money alikuja kuongea hivyo of course baada ya kuulizwa kwamba amewahi kudate na Alikiba na mdogo wake kwa pamoja, of course alifunguka hivyo. Sasa Alikiba yeye bwana alikuja kuandika ujumbe kupitia Instagram baada ya kuona GIGY Money anamzungumzia sana kwamba amedate naye. Atakuja kumtagi GIGY Money OG, iwe mwanzo na mwisho wako, kwa kusikia unaniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa umetembea na mimi, sijawahi kuwa ex wako. Stop this nonsense.
Nao haijawahi kutokea mimi kutembea na wewe na nakuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Sina namba yako wala mazoea na wewe. Next time sheria itaongea. Of course alimwandikia hivyo, lakini kabla ya hapo kuna hii moment ambayo alikuwa inamuonesha Alikiba akiwa na Gigy Money kwa pamoja. Of course walipeana hug na walienjoy kwa pamoja.
Tuleta hapa, tunaokota, tuna enjoy vibe kwa sababu party yenyewe inaitwa Follow the Vibe. Mimi naitwa Dox. Allow me to introduce to you watu fresh, washikaji ambao wanatoka Masauti Entertainment ambao wao wamejipata kupitia mapiano na siku ya leo wamekuja kumsapoti Nandy kwa hii vibe ambao wanataka kuionyesha. Yuko Mr. Kesha na Maximilian, are you guys ready? DJ, are you ready?
Sasa huu ulikuwa ni usiku wa Follow the Vibe, ilikuwa ni party ya Nandy, and of course hapo Gigy Money pamoja na Alikiba walikuwa kwa pamoja. Of course walikuwa wanapeana mahug sana. Sasa I don't know kama atakuwa amesurrender sasa hivi Gigy Money baada ya kuja kuwaposti hawa watu wote wawili. Diamond Platnumz amemposti kama mara mbili hivi, and of course Alikiba pia amemposti kupitia hiyo Insta story yake. So watu wanajiuliza kwamba Gigi itakuwa kasurrender au kashamuomba msamaha Diamond Platnumz, cause nafahamu Gigi anamkubali sana Diamond Platnumz, amekuwa akifunguka sehemu zote. So sometimes Gigi anakuwaga anapiga tungi na waga anaongea vitu vingi sana. Hizo ni comment za watu kwamba Gigi akipiga tungi waga anafunguka vitu ambavyo yeye mwenyewe huwaga hataki kufunguka. So I don't know kama ni kweli alipiga tungi au ilikuwa vipi. Dada wa taifa anajiita hivyo sasa hivi. Wewe unadhani ni kweli Gigy Money alipiga tungi na kuwazungumzia vibaya Alikiba na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ameamua kuja kuwaposti kwenye mitandao ya kijamii, huku Insta story amekuja kuwaposti zaidi ya mara mbili kama Diamond Platnumz ndo amemposti sana? Of course. Niandikie kwenye sema comment and make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Hii ni The Third TV. Chao chao.
Nini? Mwambie nitumie, nimeuchubua sasa hivi, asiposti wa zamani. Mwambieni nimeuchubua, unang'aa kama nywele sasa hivi. Wewe unataka kupost. Amesema Gigi ameuchubua kwa kufanya mpango wa kutumia sasa hivi. Post like a
Najiuliza kwamba Gigi itakuwa kasurrender au kashamuomba msamaha Diamond Platnumz, cause nafahamu Gigi anamkubali sana Diamond Platnumz, amekuwa akifunguka sehemu zote. So sometimes Gigi anakuwaga anapiga tungi na waga anaongea vitu vingi sana. Hizo ni comment za watu kwamba Gigi akipiga tungi waga anafunguka vitu ambavyo yeye mwenyewe huwaga hataki kufunguka. So I don't know kama ni kweli alipiga tungi au ilikuwa vipi. Dada wa taifa anajiita hivyo sasa hivi. Wewe unadhani ni kweli Gigy Money alipiga tungi na kuwazungumzia vibaya Alikiba na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ameamua kuja kuwaposti kwenye mitandao ya kijamii, huku